Movie inaanza kutuonyesha taswira pana na ya kutisha ya jiji la Los Angeles, mji ambao hauli wala haulali, ukijulikana ulimwenguni kote kama mji mkuu wa matukio ya ujambazi wa benki. Kulingana na takwimu rasmi za serikali, kila baada ya dakika 48 benki au gari la kusafirisha fedha linavamiwa na kuporwa mahali fulani ndani ya jiji hili kubwa la jimbo la California. Ni mazingira ambapo uhalifu wa kutumia silaha umegeuka kuwa taaluma iliyobobea na magenge ya majambazi yamekuwa yakishindana kwa mbinu, zana na ujasiri dhidi ya vyombo vya dola. Saa 4 na dakika 11 usiku, 4:11 am, giza nene likiwa bado limetanda juu ya mitaa ya Los Angeles, gari kubwa la deraya la kusafirisha fedha la kampuni ya County Van linasimama nje ya duka moja la kuuza kahawa na mikate ya donuts. Madereva na walinzi wa gari hilo wakiwa wamechoka na kutafuta kitu cha kuchanganisha miili yao kabla ya kuanza ziara ndefu ya siku, wanaamua kushuka ili kununua kahawa ya moto. Lakini ghafla moja, amani ya usiku huo inavunjwa kwa kishindo kikubwa mno. Wanaume waliovaa mavazi meusi ya kijeshi, nyuso zao zikiwa zimefunikwa kwa baraklasi za kiwango cha juu cha kijeshi na mikononi wakiwa wameshika bunduki za kiwango cha kivita kama M4 na HK416, wanatokea ghafla kutoka kwenye kivuli cha giza. Mmoja wa walinzi wa gari hilo anashtuka na kudondosha kikombe chake cha kahawa chini. Kabla hata hajagusa bastola yake iliyo kiunoni, risasi kadhaa zinamchoma kifuani na kumwangusha chini papo hapo. Sauti za milio ya bunduki za kiotomatiki inavuma na kutikisa mtaa mzima. Walinzi wengine wanajaribu kujilinda na kurudisha mashambulizi, lakini umahili, nidhamu na kasi ya majambazi hao vinawazidi nguvu kabisa. Ndani ya sekunde chache, polisi wa doria ya jiji la Los Angeles wanaowasili eneo la tukio baada ya kupokea ishara ya dharura, wanajikuta wakiingia kwenye mtego wa risasi nzito. Majambazi hao wanatumia mbinu za kijeshi za covering fire na bounding overwatch, wakipigana kwa ufundi wa hali ya juu. Baada ya mapigano mafupi lakini ya kikatili, majambazi hao wanafanikiwa kumiliki gari hilo la deraya. Wanamuua mlinzi wa mwisho aliyekuwa akipambana kwa ujasiri, kisha mmoja wa majambazi hao anaruka kwenye kiti cha udereva cha gari hilo la fedha na kuliondoa kwa kasi kubwa, huku wenzake wakitokomea kwenye magari yao ya akiba yaliyokuwa yakisubiri kwa karibu. Mtaa unabaki ukiwa na moshi mzito wa baruti, vioo vilivyopasuka na miili ya walinzi na askari polisi iliyolala kwenye dimbwi la damu. Matokeo ya shambulio hili yanauacha mji mzima katika mshtuko mkubwa, lakini swali kubwa na la kushangaza zaidi linalojitokeza baadaye ni hili: gari hilo la deraya lililoporwa lilikuwa tupu kabisa, halikuwa na hata sarafu moja ya dola ndani yake. Kwa nini genge la majambazi hatari na wenye ujuzi mkubwa wa kijeshi waelekeze nguvu zao zote na kuhatarisha maisha yao ili kuiba gari tupu la fedha? Fumbo hili ndilo linalofungua milango ya mchezo mkali wa paka na panya kati ya dola na uhalifu ulioratibiwa kwa kiwango cha chau mno. Asubuhi iliyofuata, eneo la tukio linajaa ligali magari ya polisi, mikanda ya manjano ya kuzuia raia na wapelelezi wa idara mbalimbali. Hapa ndipo tunapokutana kwa mara ya kwanza na mhusika mkuu upande wa sheria, Detective Nick O'Brien, anayejulikana zaidi mtaani kama Big Nick. Nick ni mkuu wa kikosi maalum cha makosa ya ujambazi cha idara ya sheria ya wilaya ya Los Angeles, Los Angeles County Sheriff's Department, LASD, kikosi kinachojulikana kwa jina la Regulators. Nick si askari wa kawaida unayeweza kukutana naye kwenye vitabu vya sheria. Ni mtu mzito mwenye ndevu zisizochongwa vizuri, anayevuta sigara mfululizo, mwenye mwili uliojaa chato au tattoos na mwenye mtazamo wa kikatili dhidi ya uhalifu. Nick hafuati sheria za kawaida za kipolisi. Anaamini kuwa ili kumkamata mnyama mkali mtaani, lazima uwe mnyama mkali zaidi yake. Big Nick anawasili eneo la tukio akiwa amechoka, akiwa na mabaki ya pombe aliyokunywa usiku kucha. Bila kujali heshima ya eneo la uhalifu, anatembea kuelekea kwenye duka la donuts, anachukua donut kutoka kwenye sanduku lililopo eneo la tukio na kuanza kuila huku akitazama miili ya waliouawa. Mtindo wake wa kufanya kazi unawashangaza hata wapelelezi wenzake wa FBI waliowasili eneo hilo. Nick anaangalia namna risasi zilivyopigwa, muundo wa mashambulizi na jinsi majambazi hao walivyoweza kuondoka bila kuacha alama yoyote ya vidole wala ushahidi wa DNA. Kipaji chake cha upelelezi na uzoefu wake wa miaka mingi mtaani vinamfanya agundue mambo kadhaa mara moja. Kwanza, anagundua kuwa shambulio hili halikufanywa na majambazi wa kawaida wa magenge ya mtaani kama Crips au Bloods, bali lilifanywa na kikundi cha wataalamu waliopitia mafunzo makali ya kijeshi. Pili, anatambua mbinu za ufyatuaji risasi na uratibu wa hatua kwa hatua kuwa ni alama ya mtu maalum ambaye Nick amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu, Ray Merriman. Ray Merriman ni mwanajeshi wa zamani wa kikosi maalum cha Marine Recon aliyetumikia jeshi la Marekani kwa heshima kubwa katika vita mbalimbali nchini Iraq na Afghanistan kabla ya kujiingiza kwenye ulimwengu wa uhalifu. Merriman alikuwa ametoka tu kifungoni hivi karibuni baada ya kutumikia kifungo cha miaka kadhaa jela kwa makosa ya ujambazi wa kutumia silaha. Nick anajua fika kuwa Merriman si mtu wa kufanya kosa la kijinga kama kuiba gari tupu la fedha kwa bahati mbaya. Kila hatua anayoichukua Merriman imepangwa kwa hesabu kali sana za hisabati na muda. Kama Merriman ameliiba gari hilo tupu, ina maana gari hilo ni sehemu tu ya kifaa au zana anayoihitaji kwa ajili ya mpango mkubwa zaidi unaokuja.
Nick anawaambia vijana wake wa Regulators kuwa maandalizi ya vita yameanza na lazima wamwahi Merriman kabla hajatekeleza pigo lake linalofuata. Wakati vita ya kimkakati dhidi ya Merriman ikianza kupamba moto, filamu inatupa fursa ya kuangalia upande wa pili wa maisha ya Big Nick O'Brien, maisha yake ya kibinafsi na ya kifamilia yanayomomonyoka kwa kasi kubwa. Nick ana mke anayeitwa Debbie na mabinti wawili wadogo wanaompenda sana. Lakini mtindo wa maisha wa Nick, ulevi wake uliokithiri, kukaa nje ya nyumba usiku kucha na tabia yake ya kutoka na wanawake wa baa na madada wa poa umeleta maumivu makubwa katika ndoa yake. Siku chache baada ya shambulio la gari la Deraya, Debbie anagundua ushahidi usiopingika wa usaliti wa Nick kupitia jumbe za simu na simu kutoka kwa mwanamke mwingine. Debbie anashindwa kuvumilia tena mateso ya kisaikolojia. Akiwa na maumivu makali moyoni na machozi yakimtoka, Debbie anakunja nguo zake na za wanaye. Anachukua watoto na kuondoka nyumbani. Kabla ya kuondoka, anamwachia Nick nyaraka rasmi za talaka mezani pamoja na pete yake ya ndoa. Mgogoro huu wa kifamilia unazidisha ukali na ukosefu wa utulivu wa kiakili wa Nick. Badala ya kurudi nyuma na kutafuta msaada, Nick anatumia uchungu huu kama mafuta ya kuchochea hasira yake dhidi ya Ray Merriman na genge lake. Anaamua kuweka maisha yake yote na nafsi yake kwenye upelelezi huu, akijua kuwa hana kitu kingine kilichobaki kwa kupoteza katika maisha yake.
Upande wa pili wa mji, katika karakana moja ya siri iliyojificha maeneo ya viwandani, Ray Merriman na kikosi chake wapo kazini. Merriman ni kiongozi mwenye msimamo mkali, nidhamu ya hali ya juu na asiyemvumilia mtu yoyote anayefanya makosa. Kikosi chake kinaundwa na wajumbe wachache walioteuliwa kwa umakini mkubwa kwa sababu ya ujuzi wao wa kipekee. Enson Levu, rafiki wa karibu wa Merriman, mwanajeshi wa zamani mwenye umbo kubwa na nguvu za ajabu, anayehusika na ulinzi wa karibu pamoja na uratibu wa silaha nzito. Enson ni mtu wa familia anayewapenda sana watoto wake, lakini anapokuwa kwenye kazi ya uhalifu ni muuaji asiye na huruma. Bo Basco Ostroman, mtaalamu wa milipuko na ufundi wa mitambo. Basco ni mkimya, lakini ana akili kubwa ya kuunganisha mizunguko ya umeme na kutengeneza mabomu yanayoweza kulipua mfumo wowote wa usalama bila kuacha alama. Na mshiriki mpya kabisa katika genge hili ni Donnie Wilson. Donnie ni kijana mdogo, mpole, anayefanya kazi kama mhudumu wa baa, bartender, katika klabu moja maarufu ya michezo, lakini pia ni dereva mwenye kipaji cha ajabu kuendesha magari kwa kasi na kwa umahiri wa hali ya juu kwenye mashindano ya mtaani. Merriman alimtafuta Donnie mahsusi kwa sababu alihitaji dereva asiyejulikana na polisi mwenye uwezo wa kuendesha gari lolote katika mazingira ya hatari mno bila kupatwa na hofu. Genge hili la Merriman linafanya kazi kama kikosi cha makomando wa jeshi. Kila hatua inafanyiwa mazoezi mara kwa mamia kwenye simulizi za kompyuta na kwenye majengo yaliyotelekezwa. Wana mazoezi ya kutumia bunduki, kubadilisha magazini ya risasi kwa sekunde chache na kukimbia kwa kasi. Merriman anawasisitizia vijana wake kuwa kazi yao inayofuata itakuwa ya kihistoria na itawafanya wawe matajiri wa maisha yao yote, lakini inahitaji umakini wa 100% bila kosa hata moja dogo.
Big Nick na kikosi chake cha Regulators wanaanza kuweka mtego wao wa kumtafuta mtu anayeunganisha Merriman na ulimwengu wa nje. Kupitia ufuatiliaji wa siri, kamera za usalama na taarifa kutoka kwa watoa habari wa mtaani, Nick anagundua uwepo wa Donnie Wilson. Nick anabaini kuwa Donnie alikuwa akionekana mara kwa mara maeneo ambayo Merriman na wenzake walikuwa wakikutana, na pia Donnie ana rekodi ndogo ya zamani ya makosa ya kuendesha illegally magari kwa kasi. Siku moja usiku, Donnie akiwa anamaliza zamu yake ya kazi kwenye baa na kuelekea kwenye gari lake, anatokewa ghafla na magari meusi matatu yanayomzunguka. Wanaume wa Nick wanaruka kutoka kwenye magari hayo, wanamshika Donnie kwa nguvu, wanamwagia kitambaa usoni na kumnyanyua hadi kwenye gari kabla hajapata nafasi ya kupiga kelele. Wanamsafirisha hadi kwenye chumba cha hoteli iliyojificha mbali na jiji. Ndani ya chumba hicho cha hoteli, Nick anafanya uhoji wa kikatili unaokiuka haki zote za kibinadamu. Wanamfunga Donnie kwenye kiti. Nick anavuta sigara yake na kumwaga moshi usoni mwa Donnie huku akimpa vitisho vya kuuawa au kufungwa jela maisha yote. Nick anamtishia Donnie kuwa anajua kila kitu kuhusu maisha yake, familia yake na kazi yake. Donnie akiwa anatetemeka kwa hofu kubwa na machozi yakimtiririka, anasalimu amri na kukiri kuwa yeye ni dereva tu aliyekoniwa na Merriman na hajui mambo yote ya ndani ya genge hilo. Nick anamwekea Donnie sharti moja kuu ili kuokoa maisha yake. Lazima awe kibaraka na mtoa habari wa siri, informant, wa polisi ndani ya genge la Merriman. Donnie anatakiwa kuendelea kufanya kazi na Merriman kama kawaida, lakini apeleke taarifa zote za mipango, maeneo na muda wa operation ya Merriman moja kwa moja kwa Nick. Kama Donnie akijaribu kucheza mchezo wa pande mbili au kumjulisha Merriman kuhusu mtego huu, Nick anamwahidi kuwa atammaliza kabla hata mchana haujafika. Donnie anakubali sharti hili kwa hofu na kuanza kufanya kazi kama chombo cha Nick ndani ya pango la Simba. Kupitia taarifa zinazoanza kuvuja kutoka kwa Donnie na upelelezi wa kina wa Nick, lengo halisi na la kutisha la Ray Merriman linaanza kujitokeza wazi. Merriman anapanga kufanya wizi katika benki kuu ya akiba ya shirikisho la Marekani tawi la Los Angeles, Federal Reserve Bank of Los Angeles. Hili ndilo jengo lenye ulinzi mkali zaidi, mifumo ya kisasa zaidi ya usalama na askari wenye silaha nzito kuliko sehemu yoyote ile katika pwani ya magharibi ya Marekani. Hapa ndipo penye siri kubwa ya hesabu za Merriman.
Pesa hizo zilizochakaa zikishaingia kwenye chumba cha mahesabu cha mwisho, lakini kabla hazijasajiliwa rasmi kwenye mfumo wa tarakilishi kama zilizoharibiwa, hazina namba za utambulisho zilizorekodiwa tena kwenye mzunguko wa kifedha wa taifa. Ni fedha zisizojulikana, untraceable cash. Zikiondolewa humo kabla hazijapita kwenye mashine ya kukata, mtu anaweza kuzitumia popote ulimwenguni bila benki au serikali yoyote kuweza kuzifuata kupitia namba zake za siri, serial numbers. Lakini kuingia ndani ya Federal Reserve ni jambo linaloonekana kama muhali au ndoto ya mchana. Jengo hilo lina ulinzi wa tabaka nyingi, askari wa shirikisho wenye silaha za kivita, kamera za usalama zinazotazama kila angle kwa sekunde 24, milango ya chuma kizito inayofunguka tu kwa alama za vidole na misimu ya siri inayobadilishwa kila saa, na mfumo wa udhibiti wa anga na mawasiliano unaoweza kufunga jengo zima ndani ya sekunde 3 tu iwapo kuna tishio lolote. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kuiba ndani ya Federal Reserve katika historia ya Marekani. Hata hivyo, Merriman na kikosi chake wamebuni mpango wa kisayansi na wa hatua kwa hatua unaolenga kutumia mianya midogo mno ya kibinadamu na ya kiteknolojia ili kutekeleza kile kinachoonekana kuwa hakiwezekani. Je, wamba watafanikiwa katika misheni yao ya kuvamia benki na kuondoka na mkwanja au itakuwaje? Na vipi usaliti wa Don utaishia wapi? Sasa usikose sehemu inayofuata na ndiyo tutajua ni nini kitatokea. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, basi bado hujachelewa mwanetu. Bonyeza kitufe cha subscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata.